Global Exclusive.
Karibia, nafsi yangu inajisi furaha, na ndo maana niko nawe. Ah, venye ukinitoma saa, oh, yeah. Nini nikupe, nini nikupe? Ah. Kwa majina naitwa LIZY LEE, ni msanii wa music wa Bongo Flava. Nimekuja kuitambulisha nyimbo yangu ya kwanza kwenu, inaenda kwa jina la Nigande. Ninaomba support yenu, maana ni muhimu sana kwangu ili niweze kufika. Tanzania kuna wasanii wengi sana wakubwa na kiukweli wanafanya vizuri, lakini Lizzy kama Lizzy ana kitu kikubwa sana pia, na anahitaji kukifikisha kwa Watanzania ili wakipokee vizuri. Na inathamini sana mchango wao, kwa sababu mfano hivyo wasanii wa kiume wanavyotushinda, na wasanii wa kiume ni wengi sana. Kwa hiyo inatakiwa na sisi wasanii wa kike tuwe wengi, tuongezeke na tufanye kazi kubwa. Kwa hiyo hicho ndo ninachokiamini, ila sitishiki na msanii yoyote yule, ila ninaamini katika uwezo wao na mimi pia ninajiamini katika uwezo wangu. Na ili tu kuamini au kuhakikishia, unaweza ukaingia kwenye YouTube na usearch nyimbo yangu. Kwanza niseme tu nina kitu kikubwa sana na nishawadhihirishia Watanzania, na kama wengine bado hamjapata kuona, unaweza ukaangalia kwenye Alele cover nilofanya, na pia unaweza kuangalia kwenye nyimbo yangu ya Nigande. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeappreciate uwezo wangu. Kwa hiyo nafasi ya Lizzy niseme tu bado ipo na ipo, kwa sababu wengi wanaimba, lakini kila mtu bado ana ladha yake. Kwanza kabisa nilipopata idea ya huu wimbo, mtu wa kwanza kumwambia ni producer wangu. Nikamwambia, bwana, nimekuja na idea ya huu wimbo, nahitaji tuufanye. Na haikuwa na ugumu sana kwenye kufanya huu wimbo, na ni kwa sababu nilipopata idea nilifanyia kwanza kazi mwenyewe nyumbani, kwa hiyo nikawa tayari najua nini nachoenda kukifanya. Kwa hiyo nilienda studio na tukarekodi nyimbo, na baada ya hiyo ngoma kuisha ndo kila mtu aliona kwamba hii nyimbo ni kali, tunaweza tukafanya hii video, tunaweza tukaanza na hii. Lakini hapo nyuma kulikuwa kuna nyimbo nyingine ila ilionekana pia ni kali zaidi. Kwa hiyo tukaplani kufanya video na ndio ikaenda kufanywa hii video ya Nigande. Na video yake ni kali kwa sababu location ilikuwa ni nzuri. Lakini kitu ambacho pia kilini challenge, I say, kuna kipande kimoja pale niliambiwa nikae kwenye boat. Kile kiboti, afu nikisikiliza historia ambayo nimeambiwa kwenye ule mto pale, urefu wake nini, afu naambiwa nisimame. Kwa hiyo kidogo ilini challenge sana, yani nilikuwa nimekaa lakini huku naangalia huku nyuma kwamba kinabinuka saa ngapi. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo nimeipata. Na pia kitu kingine, nilikutana na watu tofauti tofauti ambao pengine sikuzoea kuwa nao location. Kwa hiyo pia tulikuwa wengi, nao ilikuwa ni changamoto kwangu, tofauti na nilivyozoea kukaa na watu ambao nimewazoea labda studio. Kwa hiyo siku hiyo tulikuwa wengi sana, hiyo pia ni changamoto nyingine. Na ninamshukuru Mungu kwa kweli, katika video 10 bora Nigande iko ndani yake. Pia ni video bora sana, na ukiangalia msimu huu wa Valentine inaenda kufanya poa sana na inafanya poa. So watu jiandae, muendelee kugandana vizuri kwa sababu ni nyimbo ambayo iko romantic sana msimu huu. Lizzy kama Lizzy yuko romantic, siko kwenye mahusiano, kwanza nirudie, lakini ni mtu ambaye napenda sana mapenzi. Ya, na napenda kuimba nyimbo za aina hiyo kwa sababu watu wengi wapo kwenye mahusiano, kwa hiyo ni nyimbo ambayo nimeona ni nzuri, ni watunuku kama zawadi wa enjoy wanapokaa na wapenzi wao, wanapokaa wakiwa wanaongea mambo yao, basi ile nyimbo kidogo unaifungulia hivi, mambo yanaenda sawa. Mimi kama mimi nimeweza kutengeneza ngoma hii ya Nigande ya mapenzi, japokuwa mimi sipo kwenye mahusiano, lakini napenda kuona wengine wakienjoy, na ndo niseme siku ambayo napata idea ya wimbo, pengine ni feeling ambayo nimeipata kwamba nitengeneze wimbo unahusu mapenzi kwa ajili ya kuwaburudisha pia watu wengine. Sikuwahi kuweka plan ya kwamba naitamani kufanya kazi na lebo gani hapo nyuma, lakini nilikuwa namuomba Mungu nije kupata lebo itakayokuwa bora, iweze kunisimamia vizuri na nifanye kazi vizuri.
Nigande ni wimbo ambao nilifanya peke yangu ili kudhihirisha uwezo wangu kwa Watanzania na kwa mataifa mengine watakaoniona. Lakini mimi kama mimi, kwanza niongelee nina collabo nishazifanya, nimezifanya za ndani ya Tanzania na nje pia. Na pia ninatamani kufanya collabo na msanii yoyote ambaye anafanya vizuri. Hicho ndio kitu kikubwa sana ninachotamani. Kwa mimi ninavyoona, muziki unapanda, unajitahidi kwenda vizuri kwa upande wa watoto wa kike. Mimi napenda tu kuzungumza nao na kuambia kwamba end of the day hii ni kazi. Na kazi kama kazi haitaki maneno mengi, haitaki magombano yasiyo na maana. Yaani cha msingi tufanye kazi na tuache bifu ambazo nahisi hazistahili katika kazi. Kati ya Nandy na Zuchu, mimi labda niseme tu ninampenda mtu yoyote anayefanya muziki mzuri, kwa sababu inaweza leo Zuchu akatoa nyimbo ikawa kali sana, na kesho anaweza Nandy akatoa nyimbo ikawa kali sana, na mimi nasikiliza muziki wote. Kwa hiyo niseme ninawakubali wote. Kwenye muziki ninatamani kwanza nifike mbali, ninatamani mataifa mengine wanijue, ninatamani kufanya vitu vikubwa kupitia muziki. Yaani nisaidie pia watu wengine hapo baadaye, na niutambulishe muziki mataifa mengine. Katika kitu ambacho siwezi kukisahau katika harakati zangu za muziki ni ile hali unaenda studio, kutokana na uwezo labda wa kipesa sio mzuri, unapigwa benchi, unakaa hapo benchi unasubiri, unaweza kukaa kuanzia asubuhi mpaka usiku. Mtu anakuambia ngoja kwanza nitakurekodia. Hicho kwa kweli siwezi kusahau kwa sababu ni challenge. Unatoka nyumbani unategemea kwamba nikifika nitarekodi, lakini inakuwa ni tofauti. Kitu ambacho ninapenda kushare na mashabiki zangu, kwanza ninawashukuru sana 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 kwa mapokezi yao mazuri kabla hata na baada, maana walinipokea vizuri nilivyofanya cover na wakanitia moyo kwamba ninaweza. Na hata hii kwenye nyimbo yangu ambayo nimeifanya mimi mwenyewe ya kwanza Nigande, bado mapokezi yao yamekuwa ni makubwa. Pia naomba mashabiki zangu waendelee kunisupport kwa kuingia kwenye YouTube channel yangu wa search Lizy Lee ili kuangalia wimbo wangu wa Nigande. Na pia msisite kucomment. Comment ziwe za kutosha, tuna muda wa kutosha, tutasoma comment zenu. Kama kutoka kuna mapungufu, kuna kitu nimekosea, ushauri pia nitapitia na nadhani nitajirekebisha. Na chengine niwaambie tu ninawapenda mashabiki zangu. Mwisho kabisa ninapenda kushukuru management yangu Schizo Music Label kwa kuamini katika kipaji changu kipindi ambacho wengi hawakuweka bado imani yao kwangu, lakini wao waliona kipaji changu na waliona nastahili kusaidiwa, waliona nastahili kuinuliwa. Na chengine nimshukuru producer wangu Ghost is the Baddest, amefanya audio kali sana ya Nigande. Na chengine nimshukuru director Biri, kanyoosha chupa limenyooka sana. Jamani, niseme tu shukrani sana kwenu, ninawapenda sana na muendelee kuenjoy mziki mzuri kutoka kwangu. Na napenda kuwashukuru Global Media Group kwa kuthamini vipaji vichanga.
Ukinikaribia, nafsi yangu inajisi furaha, na ndo maana niko nawe. Ah, venye ukinitoma sawa, yeah. Nini nini nikupe, nini nini nikupe, ah, nami ni wako na nimeshalizika na wewe. Ah, ah. Nini nitake nikose, na kama vipo nipe vyote, nikiwa na wewe penzi letu la Manza Bay, kwenye baridi kali ni
Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako.
Ukitaka bidhaa poa, basi karibu Poa, kila kitu utajipatia.
Anza siku yako leo na Poa Supermarket, ikikupatia kila kitu unachokihitaji. Branchi zetu ziko Namanga, Mikocheni HQ, Mbezi pamoja na Tegeta, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98 kwa mahitaji ya bidhaa bora na huduma nzuri. Wacheki leo Poa Supermarket. Ni freshi, ni poa, ni 24 hours.